Baba akaniita hapo, akaniambia niandikie namba yako. Nikamwandikia namba. Nikaenda, nikafika nyumbani, wakanipigia simu wakaniambia mama yangu mwingine amekufa.
Ladies and gentlemen, welcome back to Kenya Political Brief. Here is where we give brief political analysis and also we do political commentaries and breaking news across the world and borders. In case this is your first time coming across us, what you can do, just kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. All right guys, now let's dive in. There is a post that I came across on Nuru Okanga's page. And this post was that, as you see there, I have put it on your screen. You can read by yourself. I will not read it. I'll just try to talk on it. That Raila Amolo Odinga alikuja kwa ndoto, alafu akamwambia, I was buried with a tie and this tie is not giving me peace. I have not rested in peace. Kindly wacha my grave to be exhumed so that they remove me tie on my neck so that mimi nikasafiri salama. And most of people really threaten him. And I also say that it was bad for Nuru Okanga just to post publicly. It could be wise kama anga approach one of the family member in privacy, amwambie yenyewe mimi hiki ndio kitu napitia na hii ndio inaitwaje, hii ndio ndoto ambayo inanisumbua ya Raila Amolo Odinga. So that as the family wanaweza jua ni what things to do, ni what things not to do. So to put it on public, it's not something, it will not help anywhere. Labda ako na namba, kama ana namba ya Nuru ya Oburu Odinga, na shuku ako na namba ya the Ida, Mama Ida, mpigie. This is what I'm going through. But now let's talk the side. But now let's talk to the real things of it. We have each community have different right, or rather have different ways of which they bury their loved one. And we cannot deny the fact that what Nuru is talking is true, and what Nuru is talking might not be true. It also remains to the Luo community. Did they follow each and every steps of burying their loved one? I remember that in Western Kenya and Nyanza at large, some of their right of some of their tradition marry each other, yani zinaendana, some of their tradition. And in Luhya land, or rather in Western Kenya, they believe that when you are die, ushakufa, kiatu kitatolewa kwa miguu, you will not go with your shoes. Again, before you are buried, they will ensure that your zip, kama ni mwanaume, they tighten the belt, ama in some cases they normally remove the belt, wanakufungua your belt, then wanakufungua trouser inakuwa very loose, then they open the zip. Ama after wamefanya hivyo, if you have a tie, they ensure that they untighten the tie, ama wanatoa tie kwa shingo wanaiweka kwa sanduku yako. And you will not sleep facing up, either utalalia ubavu, watakupindusha ulalie ubavu, and they ensure that uko na kitambaa cha white hapo ndani, wanaitanga sanda. That is the Luhya part of it, so that wakikuzika unaenda salama, unaenda salama. But when I was trying to observe the burial of Raila Amolo Odinga, alipotoka straight to Jaramogi Oginga Odinga University where the burial was, where the misa ilifanyika, straight wakampeleka paka kwa nyumba na straight wakazika, wakampeleka kwa Kago ka Jaramogi place wame prepare the burial site na wakamzika. Hawakufungua hiyo sanduku to confirm that okay, mzee tumemwekaje, tumemwekaje, tumemwekaje. For me, sometimes, or rather in some sense, I agree with Nuru Okanga, but the way he conveyed the message, I also disagree with him, kwa sababu following that burial kabisa smoothly, smoothly, smoothly until the last point, I never see, or rather I never see opening that whole of casket to confirm. And they do.
To confirm whether amelalia ubavu, amefunguliwa na belt, amefanya nini. I never see that. So in other tradition, they normally ule mtu amekufa anarudi anawambia safari imekuwa ngumu, labda viatu zinanifinya, kama mlimzika na viatu. Anarudi anasema safari yangu imekuwa ngumu, hii tai inaninyonga kama mlimweka na tai, belt inanifinya siwezi tembea kama mlimweka na belt. Nimesikia mambo kama haya na personally I attended one of the burial that was exhumed just 5 days after they were buried. Waka realize that walikuwa wamemzika na kiatu ilikuwa imefura, so they wakatoanisha then wakarudisha, then it was done at night, wakatoanisha wakarudisha, then the guy akaenda salama. Let's not ignore Nuru Okanga. Most of the people are ignoring Nuru Okanga, but I came across this clip. Let me just play for you.
Baba akaniita hapo, akaniambia niandikie namba yako. Nikamwandikia namba. Nikaenda, nikafika nyumbani, wakanipigia simu wakaniambia mama yangu mwingine amekufa kule Nambale. Mimi nikatoka hapa nikaenda. Nilipofika nyumbani, Gaucho akanipigia kitu saa 4. Akaniambia baba amemuitisha namba yangu na amepeana, anytime baba anapiga. Nilipokuwa kwa pikipiki nikaona namba. Nikaambia mtu wa pikipiki asimame. Tukasimama, nikareceive simu. Alikuwa baba. Kaniambia hiyo time alikuwa anataka niende Karen. Kaniuliza uko wapi? Kamwambia baba niko nyumbani na niko na matanga, mama yangu mwingine amekufa. Kaniambia pole sana. Pole pole pole. Kama uko nyumbani kwa matanga, wewe maliza matanga, hiyo ndio namba yangu, save. Anytime nipigie. Anytime shughuli yoyote wewe nipigie. Tukaongea tukamaliza. After 10 minutes akanitumia 200,000. Akaniuliza, si kwa ubaya na kuuliza, umeenda ukajua ukaonana na wazazi wa kina mjukuu, wa kina bibi yangu? Nikamwambia baba, ndio najipanga, unajua kitu huwezi fanya haraka haraka. Tukaongea hivyo, akaniuliza una expect pesa ngapi uende huko? Najua baba ni mtu alikuwa anakuuliza wewe mwenyewe ujibu. Nikamwambia kwa sababu nimeoa distance, nikipata kitu kama 150 naweza enda. Enyewe baba tulikaa, akaniambia ataniambia. After 3 days mtu wake mwenye huwa ananitumia pesa akanipigia simu akaniambia enyewe baba nakupenda. Kamuuliza kwa nini? Saa hii ameniambia nikutumie 190,000 kwa hiyo function ulimwambia kina bibi. Nikachukua wazazi wangu, nikachukua mandugu zangu, tukaelekea mpaka Lugari, tukajua boma, tukafanya.
Nuru Okanga was trying to say immediately before Baba dies, they were in communication. They were in communication. Not once, not twice. Even Baba himself called him, akamwambia Nuru na kufanyia ABCD. At a point that akamtumia 40,000 each, bibi na yeye. That can really say how close Nuru was to Baba before he died. So some people are complaining, mbona asikuletee kwa asikujie wa familia yake? Labda the spirits imesense the last person walikuwa close na yeye, or rather the person walikuwa na communicate sana sana. Labda baba akasema, I will not disturb my children Winnie who was with me. Let me just disturb this person to convey my message. What is your thought, guys, in the comment section? Let's see how things going to unfold. Is it right that Baba should be exhumed ama they ignore Nuru Okanga na Nuru aendelee na mambo zake? With that, guys, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish To be, kindly subscribe. Bye bye.